Matumaini yetu kuwa mzima wa afya na kama kawaida kila siku tunakusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania, na leo Ijumaa tarehe 2 mwezi wa pili 2018 nikusomea magazeti haya tuliyoweza kuyapata katika zile kurasa za mbele. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi ambalo linapambwa na habari kubwa inayosema majaji wanaokula bata kikaangoni. Ni wale wanaoomba vibali kwenda likizo ughaibuni wakisema watajigharamikia. Rais Magufuli asema huwa anafuatilia nani anahusika kulipa hoteli za gharama za juu huko ughaibuni huko. Mradi wa Mlimani City wawasha moto bungeni. Na habari nyingine nasema Chadema mtegoni uchaguzi Kinondoni. Dr. Kigwangalla atoa matamko manne. Dr. Kigwangalla atoa matamko manane ndani ya miezi 4. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Zanzibar yataja sababu matokeo mabaya ya kidato cha 4. Na habari nyingine nasema meli ya Malaysia yakamatwa Mtwara na yatozwa shilingi 770 milioni kama faini. Gazeti ya Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Magufuli akerwa na dosari za mahakama. Habari kamili tunasoma katika ukurasa wa 2. Mkataba wa Mlimani City uvunjwe, lasema bunge. Wabunge wasimama kidete wakitaka mkataba huo uvunjwe. Wafanyakazi mifuko ya jamii hawatapoteza ajira. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Waziri wa sheria AG wapewa mwezi mmoja. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Lakini hata hivyo George Masaju ambaye alikuwa ndio AG sasa ametolewa katika nafasi hiyo na ameteuliwa AG mwingine. Hivi sasa mwanasheria mkuu wa serikali ni mwingine. Na habari nyingine katika gazeti nasema laini za simu sasa kusajiliwa kwa kidole. Habari kamili katika ukurasa wa 27. Na katika upande wa michezo gazeti linaandika linasema Singida United ya muadhibu mkongo wake. Huyu ni Papi Kambale ambaye ameadhibiwa kwa utovu wa nidhamu akipata kadi za nyekundu mara kwa mara. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema siri mpya za Lowassa zafichuka. Vigogo CCM walitenga mamilioni akataliwe Chadema. Na habari nyingine katika gazeti nasema bunge la nusu ufisadi polisi. Wakazi wa mjia juu waziri Kigwangalla. Na katika upande wa michezo Yanga yatua Iringa kibabe. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine katika gazeti nasema kuongeza makalio matiti kunaleta saratani. Kwa hiyo dada zetu wawe makini sana. Habari nyingine katika gazeti nasema majaji roho mkononi. Rais Magufuli ataka wanaokwenda likizo nje ya nchi kula bata na familia zao wachunguzwe. Leo ikiwa ni Ijumaa, gazeti moja la Kiislamu hapa tulionalo ni gazeti ya Nur lenyewe likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema polisi wawe wa kwanza kulinda haki za raia, asema mbunge. Wakamatwa usiku wa manane, wapo wanawake. Tuhuma za ugaidi zitaendelea kuathiri Waislamu. Emmanuel Ogebe akikubali kuwa kibaraka, ukubali kudharauliwa. Swala si kubamizwa Waislamu, zindukeni. Africom ni kinyang'anyiro cha pili Afrika. Hiyo ni gazeti la An-Nur. Na habari nyingine nasema huu ndio udugu, urafiki wa kweli. Abu Dhabi yaahidi neema kwa Zanzibar. Bomoa Imamu Taabani apelekwa makazi ya msikiti apooza. Apoteza makazi ya msikiti apooza. Hii ni kuhusiana na bomoa Imam Taabani baada ya kupoteza maskani. Basi kwa siku ya leo, siku ya Ijumaa ya leo Februari 2, hayo ndio magazeti ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani, magazeti kila siku na habari zingine kama za burudani na wasanii, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Asante sana, Ijumaa njema.